Magoli ana ubora wake, Magoli ni mtu ambaye sahihi, Magoli ana mipango mizuri kwenye kamati yake ya usajili. Magoli huyo huyo ndo alimeta Chama. Kama nyinyi kweli mnakumbuka.
Na alisema kama mimi ndo nilimleta hapa na Simba msio na asi, kama anaondoka vyuma vitatu.
Magoli yule fundi alimeta yeye, na yeye ndo mshauri alikaa na yeye chini, bwana hivi na hivi, akawa mwelewa kabisa wewe nenda unataka kwenda. Yule jembe, yani yule jembe, yani mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Yule jembe ni mtu ambaye ana mipango, ni mtu ambaye wachezaji anajua. Kuna muda alikaa bench lakini akawa yuko nje, alikuwa yuko bado timu yake anaipigania angali yuko nje. Lakini rais mmoja alimuona Mo akamwambia njoo, hebu kaa hapa. Wewe nataka nione. Na hiyo unaona akina Mikwala, akina Iteba, sio kina Barua, sio nani. Unaona vijana tayari Simba na moto chini yake yeye. Yaani kamati yake yeye ya Magoli ni nzuri. Magoli bwana, fanya mambo yote wempe kwenye kamati ya nilitu ya usajili.
Yes, bwana Roja, kwa mara nyingine tena bwana, unajisikiaje na hali?
Nashukuru Mungu ndugu yangu. Nashukuru Mungu. Kumekucha, mambo yanaenda vizuri, yote ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio bwana, story ya makundi imekuwa si story tena. Mjini Elie Mpanzu ameanguka kandarasi ya miaka 3 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wana Simba mlilitarajia hili mapema yote hii?
Unajua mimi kwa nimefurahi na story ya mjini ndio hiyo, ni story ambayo kila mmoja anaiongelea. Mpanzu ni mchezaji mzuri, Mpanzu ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa nimefurahi sana kuangusha wino kupitia klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni mtu ambaye atakuja kuja ni kuongeza kitu fulani kwa Simba pale mbeleni. Kwa mimi nashukuru sana watu ambao wafanya mipango hiyo chini ya uongozi wa kina Magoli ambao najua ndio kamati yao hiyo na rais wao heshima, ili Simba iwe na kitu fulani cha ziada. Mpanzu ukiangalia historia yake ni hata kwa alipokuwepo Vitalo wapi huko, ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye ana kitu fulani anacho, kila mtu kakiona. Ni mtu ambaye miaka mingi Simba walikuwa wanamtaka, ushaelewa, lakini maongezi kati yake na wakala wake ilikuwa kama watu wanapishana. Lakini nimeshukuru Mungu sana, rais mwenyewe aliingia swala hili mwenyewe, akaingia front na kina Magoli, tukazungumza naye wakakubaliana. Na jana vile jana akaangusha wino wekundu wa Simba miaka mitatu. Kwa hiyo ina maana tumefurahi, na hii lengo ni nini? Kujenga timu yetu, lengo ni nini? Kujenga kikosi chetu, lengo ni nini? Hii timu yetu iwe bora zaidi, lazima uwe na wachezaji ambao wazoefu, wenye uwezo. Tayari mashindano ya nje wanajua na ndani pia wanajua. Kwa mimi na shusa viongozi kwa kutetea Mpanzu, mimi na imani ana kitu cha ziada Simba itakuja kuonekana mbele ya safari.
Roja, wakati unamwelezea Mpanzu umemtaja mwenyekiti wa kamati ya usajili bwana Magoli. Ni kwa muda mrefu kidogo hakuwa ndani ya safu ya uongozi, lakini aliendelea kuipambania Simba yake. Ni kwa namna gani ama ni kwa kiasi gani wana Simba mlimisi Magoli?
Yule jembe, yani yule jembe, yani mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Yule jembe ni mtu ambaye ana mipango, ni mtu ambaye wachezaji anajua. Kuna muda alikaa bench lakini akawa yuko nje, alikuwa yuko bado timu yake anaipigania angali yuko nje. Lakini rais mmoja alimuona Mo akamwambia njoo, hebu kaa hapa. Wewe nataka nione. Na hiyo unaona akina Mikwala, akina Iteba, sio kina Barua, sio nani. Unaona vijana tayari Simba na moto chini yake yeye. Yaani kamati yake yeye ya Magoli ni nzuri. Magoli bwana, fanya mambo yote wempe kwenye kamati ya nilitu ya usajili. Wempe sehemu hiyo.
Analeta ubaya ubwela.
Alafu mwachie mwenyewe. Yaani wewe, yani usimuingilie. Mpe kamati hiyo. Bwana mzee, kamati yako ndio hiyo. Mimi nataka timu yangu iwe nzuri, nataka wachezaji wazuri tuwaone. Basi. Anachokwambia kaa pembeni niachie mwenyewe. Na kwa tunaona kaja yeye timu imekuwa nzuri. Kaja yeye wachezaji wazuri tumeona katotea. Kaja yeye kina Mpanzu hapo. Yaani Magoli akiingia front kwa akasema mimi namuoa huyu, anamuoa kweli. Yule sio mwanasiasa, yule sio anaga longolongo. Kwa mimi kwa kama sisi wapenzi na chama, baada ya kusikia Magoli iko Simba, Mo kaambia njoo kwenye hapa, ukae hapa. Mimi siku ile nilifurahi sana siku hiyo. Ile siku ambayo jamaa anaambiwa, kwanza nilimpost sana. Nikasema sasa kweli jembe limeingia. Yaani kuna mtu fulani ukimwona kabisa akitoka sehemu akiwa yupo, kuna mambo fulani hivi mnakosa. Magoli ana ubora wake, Magoli ni mtu ambaye sahihi, Magoli ana mipango mizuri kwenye kamati yake ya usajili. Magoli huyo huyo ndo alimeta Chama.
Kama nyinyi kweli mnakumbuka Magoli.
Na alisema kama mimi ndo nilimleta hapa na Simba msio na asi, kama anaondoka vyuma vitatu.
Yule fundi alimleta yeye na yeye ndo mshauri alikaa na yeye chini, bwana hivi na hivi, akawa mwelewa kama za wewe nenda unataka kwenda. Yaani yeye ndo alifanya maamuzi. Kama watu hawajui Chama kuna Yanga, Magoli ndo alifanya maamuzi. Alimleta yeye akaambia wewe mwanangu unataka nini? Akaamua kama amuelewe kama si nenda nataka kwenda, lakini huyu Magoli kameta Iteba, huyu Magoli kameta Mpanzu, huyu Magoli kina Mkoa tunaona, huyu Magoli kina Barua tunaona, huyu Magoli kina Kagomba tunaona hapa, huyu Magoli yani tunaona bado, yani anajaribu kuifanya Simba iwe ya moto. Ndio maana aliwaambia Simba tulieni. Wakati wa muda wa usajili alisema Simba tulieni, na kweli Simba tulieni, na kweli tunaona. Kwa hiyo ni mtu sahihi, ni mtu ambaye ana mipango, ni mtu ambaye anajua nini cha kufanya, ni mtu ambaye kwenye kamati yake ana kweli anajua kutendea haki. Ni mwanzoni tu alikuwa nje, baadaye akaja ndani. Ndio maana Simba unaiona hata Simba hii chini ya kina Magoli inaenda kuchukua ubingwa wa NBC, inaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Bana Roja, tuachane na ya mwenyekiti wa kamati ya usajili Bwana Magori. Wakati unamzungumzia Mpanzu, Mpanzu uwezo wake unafahamika na wanasoka ama wapenda soka nchini. Ndani ya kikosi cha Simba ambacho tayari kimeanza kujipata, unadhani kuna mtu anakwenda kumpisha Mpanzu katika michuano ya kimataifa endapo atasajiliwa huko katika michuano ya kombe la shirikisho kuelekea kwenye hatua hii ya makundi?
Mpanzu uwezo wake ni mkubwa sana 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 sana. Yaani ukiniambia ndio maana Simba waamua kumpa miaka mitatu, ina maana pale kwenye dirisha dogo lazima kuna mmoja ampishe aje Mpanzu. Lakini sasa hiyo tuachie kamati la benchi la ufundi na tumwachie kocha mwenyewe ataona nani ambaye anaweza kuja akatoka akaingia Mpanzu. Sitaki sasa kuingilia ndani, sababu ukiangalia Simba sasa hivi wote wazuri. Wote unajua wewe, wote wazuri. Mkwala mzuri, nani mzuri. Sasa uongozi na benchi la ufundi dirisha dogo wataamua. Bwana wewe kidogo tupishe sasa akave Mpanzu nafasi yake. Lakini mambo hayo ya ndani wenyewe uongozi unafahamu. Sitaki kusema nani atoke.
Roja, sasa Mpanzu ndo ameshasajiliwa kwenye kikosi na tayari kuitumikia Simba. Mchezaji gani anaenda kumpisha Mpanzu kwenye kikosi?
Bwana au utanitia ubaya ubwela. Ya mambo tuachie uongozi. Kazungumza hivi, wachezaji wangu sasa hivi wote uwanjani wana morali, wanapambana, wanajitoa, hakuna mbaya. Unajua siku zote kwenye maisha unaweza mtu akawa mkaa wote wazuri, lakini yeye nafasi lazima awe mtu mmoja. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye akija kuja kwa bwana wanawetoka aingie Mpanzu, sio mbaya, ni mzuri, lakini baba wameona Mpanzu ana zaidi kitu zaidi kushinda yule ambaye wanamtoa. Lakini ukiniambia nani anataka kuja kumpisha Mpanzu, mimi sijaona, kwa sababu Simba bado wachezaji kila mmoja ana morali na kila mmoja ana kasi.
Mashabiki mnasema jana baada ya Kibu na Barua kumuona Mpanzu juu pale yeye anashangilia mabao, walikuwa kina Ronaldinho wote uwezo wao. Juhudi ziliongezeka uwanjani.
Hata najua hapa ni kidigrei hapa. Mimi ndo natambua nikae pembeni. Kwa lazima mmoja apambane aonyeshe ili paone ushindani. Sasa tumwache nani aje nani. Kwa maana hata mwenye mwenyewe juu jana Mpanzu magoli yote yakifungwa naye anainuka anafanya nini? Anashangilia yote yote ya kwanza ya pili tatu yote anashangilia.
Yaani anatamani kama angekuwa yeye ametoa pasi ya goli ama amefunga.
Yaani kuna muda nilipoona na morali tena kuruka aende pale achukue jezi avae anayeingia aonyeshe kitu fulani. Watu wametulia, muda wako unakuja. Dirisha dogo sio mbali, wewe tulia. Kwa hiyo uongozi ndio utaamua bwana. Nani aende benchi aje Mpanzu, ili Mpanzu aonyeshe kitu fulani. Na Mpanzu kwa anakaa na moto. Alafu vile vile mimi nilivyomuona jamaa Simba anaipenda. Yaani Simba katika moyo wake anaipenda sana. Hivi angalia jana baada ya game mashabiki pale nje walivyomlaki, sababu alikuwa yeye na
Kavaa Tiger.
Trageni. Umeona mashabiki walikuwa na mgasi mpaka imefika wakati wakamkamata kumtia kwenye gari. Kwa hiyo Simba anaipenda. Na mwenyewe pia Simba anatamani aje afanye kitu Simba. Mimi naambia wala Simba mtulie, dirisha dogo inakuja, Mpanzu atakuwepo. Wenyewe benchi la ufundi na kocha na nani atatoka, tuachie wao wenyewe watakapoamua.
Ubaya Ubwela unahamia pale visiwani Zanzibar kwa mama Kizimkazi. Azam Football Club wameamua kuipeleka mechi Zanzibar. Mtatoka?
Azamu si ni wanetu, hawatusumbuagi sana, angalau wataka kuwasumbua, lakini waelewe Simba sasa hivi ni Simba ya vijana, Simba yenye kasi, Simba yenye bora, Simba ambayo inataka ubingwa. Sasa hivi kila game ya Simba ni finali. Simba lengo la madhumuni kuchukua ubingwa, lazima game zako ushinde ili ukae sehemu nzuri. Kwa hiyo ni game tough, game ngumu, game ya kujuana, sababu wale Azam Simba wanafahamu, lazima tunafahamu. Kwa hiyo ushindani utakuwa mkubwa, lakini lengo na madhumuni game ya Simba kila game ni finali. Lengo ni nini? Lengo kasi hatua nzuri juu kwenye ligi yetu, kuleta ubingwa wetu ambao miaka mitatu hatuna ubingwa.
Yes, nafasi ya sita, alama 6, lakini anaongoza Singida Black Stars wakiwa juu pale kwa alama 12 mara baada ya kucheza michezo minne. Hili haliwapi pressure kuona kwamba nafasi za juu tayari vijana wamezikamata?
Hao sio watangulia tu. Mababa bado kwenye bwana wametangulia. Wacha na kidogo wakae juu nao waweke historia katika maisha yao. Miaka fulani tulikaa namba moja, lakini Simba anarudi kwenye mapambano. Simba wajue kombe la NBC anaitaka. Kwa hata ambao wako juu ni wache tu wakae kwa muda wao, muda mchache, lakini mnyama anaanza na Azamu, na maana atakaa juu na ubingwa lazima utapatikana msimu huu hapa.
Yes, Roja, kwa kumalizia nataka kufahamu kutoka kwako, wakati wa mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho dhidi ya Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa, mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma, mchezaji la milioni 30, alikiwasha kweli kweli. Tutarajie kuona kile ambacho alikifanya pale Lupaso katika mchezo huo dhidi ya wanalambalamba.
Unajua yule mtoto hawa wenzetu wanaona kama vile wa maneno mengi wametia, lakini kila game wanaonyesha. Na jana sikufichi, jana uwanjani kapiga kazi mwenyewe nimeshangaa. Imefika muda mpaka jezi yake ikawa anafuta mwenyewe nini? Jasho mwenyewe uwanjani. Kagoma ni mzuri, ndio maana hata jamaa nao wanamliaga, hawezi kumpata. Dogo mwenyewe nafsi yake, mapenzi yake ni Simba Sports. Ndio maana jana akaonyesha na ile game ya Azamu na imani kocha akipa nafasi kule lazima atakiwasha vile vile.
Naenda Zanzibar.
Ndio maana yake ubaya ubwela sasa unahamia Zanzibar. Ubaya ubwela unahamia Zanzibar. Ubaya wa jana wametaka wenyewe Waarabu. Ile jana moto wa jana sasa unahamia Zanzibar. Kwa mama nani? Mama Samia ndio kwake kule. Haya tunahamia Zanzibar.
Bana, shukran sana Roja.
Poa, mimi kuambia tu wapenzi wa Simba na wachama wa Simba, sasa tuna safari ya kwenda Zanzibar. Tutaanzia Kizimkazi, ndio kwa mama yetu Kizimkazi. Baada ya pale tunaenda kwenye ubaya ubwela. Na amani ushindi mnono utapatikana, Simba ikae sehemu nzuri.
Shukran sana.
Asante sana.